Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Leo ikiwa ndio tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya Saba Saba, ni siku ya mapumziko. Hapa uwanjani ni watu, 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 pamefurika. Mimi nilifikiri kwa ajili ya corona watu hawatajitokeza wengi, kumbe watu wamejitokeza kama kawaida ya Saba Saba. Yaani kuna sehemu hata kuingia ni issue. Karibuni basi katika kipindi cha Saba Saba siku hii ya leo. Na leo nitakuwa nazungumza tu na watu, lakini kuanzia kipindi hiki cha leo, kipindi kimedhaminiwa na kampuni ya mafuta ya Total. Kwa hiyo kwa kuanzia tuwasikilize wadhamini wetu. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha habari zaidi ya habari na PPR. Habari zaidi ya habari na PPR na kile kipindi ambacho kinakupa habari kwa undani zaidi kidogo kuliko zile ambazo zinatangazwa kwenye vyombo vyetu vya habari. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Habari kubwa jijini Dar es Salaam leo na bara la Afrika ni wiki inayoitwa Africa Customer Week ya kampuni ya mafuta ya Total. Total ndo kampuni ambayo inaongoza kwa kuuza mafuta mazuri hapa nchini Tanzania na mafuta bora. Lakini wiki hii yote kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa, top management ya Total wote wanaondoka maofisini wanakwenda kuhudumia wateja kwenye vituo vya mafuta. Kwa hiyo leo niko kwenye kituo hiki cha mafuta cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Twende tukashuhudie top management ya Total kwanza wanasema nini, alafu tushuhudie wanavyohudumia wateja wa Total. Karibuni. Starting with you, why are you doing this customer week?
We are doing this basically every year because we want to be close to our customers. We want to get this opportunity to listen to them, to hear from them what they need exactly, and it's also an opportunity for us to improve. We'll take the opportunity of this week also to promote our top quality product like Excellium and the lubricants. And third one, it's an opportunity for all our staff to go and meet our customer, inclusive the head office staff. So we are spending all the day for them to feel the experience of what is it to serve a customers. Even when you are in finance or whatever, you need to know how to serve a customer.
Tell us a little bit about customer week.
Customer Week is going to be taking place from this Monday all the way to Friday, but I think our MD said it beautifully earlier. This may be the official week, but we need to ensure that we handle our customers and that we demonstrate customer care throughout the whole year. So more specifically during this week, we will have top management, middle management, people from different departments who will be coming on the field. They'll be talking to our customers, ensuring that we get valuable feedback in terms of how are we doing, are there any issues on the station, also what is it that they like, so we know that we're doing good things and that we can keep on doing them. I've already been on the station for an hour and I can tell you there's been such tremendous response from our customers. When I go and I speak to them and they're like, okay, so you're management and you're out there on the field. Wow, we really rarely see that. So once again, as Total, we're demonstrating how we can be innovative, how we can be at the forefront. And it's been a pleasure. It's been a pleasure discussing with our customers.
Hii Customer Week ni nini haswa kwa Watanzania kuhusiana na vituo vya Total kwa kifupi?
Asante sana. Customer Week kwa Total ni wiki ambayo wafanyakazi wa Total wanakwenda kwenye vituo kuongea na wateja, kusikiliza wateja wanahitaji nini, kusikiliza wateja wana malalamiko, na vile vile kwenda kuengage, kuja ni kuwa nao, kwa maana kwamba uongozi wa kampuni ukishirikiana na wafanyakazi unaonesha juhudi ya pamoja kwamba tunapokuwa ofisini vile vile tunaweza tukaenda kwenye maeneo ya kazi ambapo wafanyakazi wetu wa kawaida ambao ndio wale tunawaita ma brand ambassadors wako pale chini, wanaona tunawasupport. Lakini vile vile tunajifunza. Wateja wanapokuwa wana maswali mengi au wateja wanapokuwa na hoja mbalimbali, ni mafunzo kwetu sisi. Na hii inatusaidia kwenda kufanya ubunifu, kurekebisha mahala ambapo pana matatizo na kuboresha pale ambapo tunaona pana msingi zaidi. Hii ndio Customer Week ambayo tunaisherehekea kuanzia leo mpaka Ijumaa.
Tumalizia kwako dila wa kituo hiki cha chuo kikuu, una lipi la kuambia customers wako?
Customer Week kama imeanza leo Jumatatu mpaka Ijumaa, na hii tumefanya kwa sababu tuna Kwa kuboresha na kuwapenda wateja wetu.
Na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari zaidi ya habari na PPR, ambako leo habari kubwa ilikuwa ni huduma kwa wateja ya kampuni ya Total, ambako top management ya Total wamefunga maofisi, wametoka maofisini, wamesambaa katika vituo vya mafuta wakihudumia wateja. Kutokea kwenye habari zaidi ya habari na PPR, tuwasiliane kupitia namba hii unayoiona. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, kampuni ya Total, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni. Na watazamaji, hapa mnaponiona ndio ndani ya banda la PPR, na hiyo mnayoiona ni screen ya PPR ambayo tuko live kabisa kwenye TV na kwenye mitandao ya jamii. Na kufikia hapa, wapenzi watazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Saba Saba na PPR kwa siku hii ya leo, kipindi ambacho kimedhaminiwa na kampuni kubwa kabisa ya mafuta kuliko kampuni zote Tanzania, kampuni ya Total. Na kuanzia leo na siku zote zinazokuja, kipindi kimepata udhamini wa Total kufuatia kazi nzuri ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na mambo ambayo anayafanya hapa TanTrade kwa Watanzania. Kampuni ya Total imeamua kudhamini vipindi hivi vya Saba Saba na PPR kupitia kwenye televisheni mbalimbali. Na kingine, kuanzia kesho, sio lazima mpaka Saba Saba. Kama wewe ni kiwanda, ni kampuni, una shughuli yako yoyote popote, njoo utangaze na PPR au tuite tukutangazie huko huko ulipo. Kwa niaba ya timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni, tukutane tena kesho muda na wakati kama huu kwenye kipindi kingine cha Saba Saba na PPR. Asanteni na kwaheri.